Mtazamaji wa Sakasaka, leo nimebahatika kukutana na Fred Mbuna. Watu ambao walikuwa wanafuatilia mipira ya miaka 2010, 11 akicheza Yanga, alikuwa ni mtu mzuri sana wa kurusha ile mipira ambayo England mnaiona sasa hivi. Basi Mbuna yeye alikuwa anaweza sana kurusha, na akirusha basi inakuwa ni kama kona, na wakati mwingine inazaa magoli. Sasa leo hii yupo hapa na vijana wa Tigana Lukinja Academy akiwaendeleza. Unajua sasa hivi ameshakuwa coach, anajaribu kuonyesha kipaji chake ili vijana pengine waweze kucheza kama yeye alivyocheza au wafike mbali zaidi. Tutakwenda kuzungumza naye ili atuambie uzoefu wake, lakini ana matumaini gani kwa vijana ambao anawaendeleza. Karibu, ni Mario Cheto, mtayarishaji wa Sakasaka. Karibu sana umakinike nami. Coach, habari ya asubuhi.
Namshukuru Mungu tumeamka salama. Tumeamka salama na tunaendelea na kazi.
Okay.
Yeah.
Kwenye ufundishaji wa mpira Jumatatu huwa tunasema ni siku ya kutoa supu au vitu ambavyo weekend vimefanyika. Wewe umeanzaje leo asubuhi?
Kwanza tumejaribu kuangalia watoto kwa sababu wamepumzika siku mbili na tukajaribu kuangalia fitness yao toka tulivyoacha, tumejaribu kuwapima. 90% wako sawa sawa, lakini tumejaribu kupush kidogo, intensity kidogo ilikuwa kubwa kwa sababu leo Jumatatu, ili siku zinazoendelea tuendelee kuingiza ufundi. Yeah.
Ni kwa nini walimu mnapenda sana siku ya Jumatatu sasa ndio itumike kuwajaza vijana au kuwarejesha katika hali yao ya uchezaji?
Sio kila mwalimu anapenda Jumatatu, kuna mwingine anapenda Jumanne, kwa kila mmoja anapanga siku yake, lakini Jumatatu inakuwa ni siku nzuri kwa wewe ulivyopanga na jinsi ya mpangilio wa timu yako. Kwa hiyo walimu tuko tofauti, kuna mwingine anafanya Jumanne, mwingine Jumatano, lakini sisi tuliamua kuitengeneza Jumatatu kwa jinsi mpangilio wa programu zetu sisi zilivyo. Yeah.
Nini kimekuvutia kuja kwa badala pengine ya kufundisha timu za wakubwa?
Kote nipo na kabla ya mwaka huu kuisha nafikiri tumeenda kuinusuru Tanzania Prison. Nilikuwa na head coach Amani Yosia ambaye yuko Dodoma Jiji. Na uzuri nimekuja hapa kwa sababu hiki kituo ni kama cha kwangu, kwa sababu Tigana mimi ni makuzi ya toka utotoni, tumekuwa pamoja, tumecheza pamoja, tumesoma pamoja. Kwa hiyo nilivyoona sasa hivi na muda nikaamua kuja kumsupport kwa sababu asilimia kubwa mimi ni kocha ambaye nimetoa vijana wengi ambao niko nao mgongoni ni wengi sana. Sasa hivi kwenye Premier najivunia wako wengi sana. Yeah.
Na kwa jinsi ulivyoona vijana hawa una matumaini gani? Kuna pengine tukapata vijana wengine ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye timu za ligi kuu, lakini hata kwenye timu ya taifa.
Uzuri vijana wana vipaji. Unajua kipaji peke yake hakitoshi bila kukiendeleza kile kipaji. Kwa hiyo coach kazi yetu sio kumpa kipaji mtoto, ni kumuendeleza kile kipaji. Kwa hiyo Watanzania wengi na watoto wengi wa Kitanzania wana vipaji vingi, lakini wanashindwa kuviendeleza vile vipaji vyao. Kwa hiyo sisi tumetoka kwenye tasnia hiyo, tumetoka kucheza, sasa hivi tuko kwenye coaching. Kwa hiyo tunabidi tuviendeleze vile vipaji vyao ili tuweze kupata wachezaji wengi wa timu ya taifa na vilabu pia. Kinafanyiwa mazoezi na pia na nguvu. Ukishafanyia mazoezi ni target, kwa sababu sisi tulikuwa tunafanya mirusho kama ni pass. Na pia mwalimu wetu tulikuwa naye Chazi Boniface na akaja na nani marehemu Jack Chamangwana. Kwa hiyo tuliweka target yetu kwamba kwa sababu kuna mtu anaweza kufanya hiyo kitu, kwa hiyo tulikuwa tunaifanyia mazoezi na ikaja katupa faida. Hatulikuwa turushi tu mpira kwamba unaurusha tu golini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya mazoezi, ni programu ilikuwepo, kama mimi natengenezewa programu au wenzangu. Kwa hiyo unaporusha narusha kwa mtu inazaa matunda. Lakini na hawa vijana tuko nao, na pia sasa hivi imekuwa programu ya kurusha mipira. Kwa hiyo pia tunawaandaa kwa ajili ya hiyo wawepo akina Mbuna wengine siku zijazo.
Kwenye ukocha sasa, ufundishaji wenyewe wa mpira umekupa faida gani?
Faida ipo na cha kwanza ukikimbilia faida nafikiri cha kwanza nimetengeneza profile kubwa toka nimeanza timu za vijana za Yanga, nimekuja timu za wanawake, nimetengeneza profile kubwa ya kutoa vijana wengi. Nimetoa vijana wengi lakini nataka watoke wengi zaidi. Hiyo ndio faida kubwa ya kwanza na ambayo naipata. Financially ni mimi na familia yangu ipo, napata faida, na faida kubwa kabisa ni kuitengeneza profile yako kwamba hata wanavyocheza timu ya taifa na hizi vilabu, ukiona wachezaji wako 10 au 6 au wangapi wanacheza pale, wewe mwenyewe unapata msisimko na moyo wa kuwasaidia vijana wengine.
Unapata msisimko.
Lakini faida zingine zipo kubwa kwamba siwezi kufanya kazi bila kipato, na nafanya kazi kwa kupata kipato pia, kwa sababu masomo ya coaching ni gharama, ni gharama kubwa. Ukisema ufanye coaching bila kipato, nafikiri itakuwa utashindwa kujiendeleza, maana kila siku tunasoma. Kwa hiyo tunawakaribisha Tigana Lukinja Academy. Kuna watu ambao tuna professional kabisa tumesomea kuanzia watoto na watu wazima. Tunawakaribisha sana.
Uliocheza nao naona wengi wamekuwa ni makocha. Nafikiri hata Juma Kaseja na wengine. Kwa nini kizazi hicho mmetamani sana kuendelea au kuendeleza vipaji vyenu kwa kuwa makocha?
Ukiangalia asilimia kubwa wale makocha wote walikuwa viongozi kwenye timu, walikuwa viongozi hasa makapteni. Na sio ukicheza mpira lazima uwe kocha, unaweza ukawa kiongozi wa kawaida, ukawa maneja, ukawa nani, lakini ukiangalia asilimia kubwa ya wale waliosomea coaching wengi ni makapteni wa timu zao walizokuwa wanacheza ama national team au vilabu vyao. Kwa hiyo tayari ni viongozi ambao wanaweza kuwaongoza wenzao. Kwa hiyo sasa tumeamua kuongoza vijana. Kwa hiyo unahama kwenye kuongoza kama captain, unahamia kuongoza kama kocha. Kwa hiyo asilimia kubwa kina Juma, kina Mgosi, kina Shedraki, Maxime, wote angalia, wote tulikuwa kina Matola, wote tulikuwa makapteni wa timu. Kwa hiyo tunaendelea ule muongozo wa kuongoza vijana. Yeah.
Unahisi mwelekeo unauona sasa kwa timu zijazo? Kwa sababu zamani ilikuwa wanasema vijana anakwenda kufundishwa pasi labda kwenye timu ya taifa. Sasa hivi jinsi mnavyoingia nyinyi, hiyo zana itakuwa imeshaondoka au bado zana itaendelea kuwepo kwamba ukienda kule ndio mtu anafundishwa mpira kwa jinsi sasa hivi mnavyoanza?
Na sasa hivi tunachojaribu kuangalia, ndio maana narudi kidogo nyuma kwamba ukiwa na kipaji hakikusaidii, lakini inatakiwa mwalimu akiendeleze kile kipaji. Kwa hiyo sisi huku chini tunachokifanya tunamtengenezea misingi ya kile kipaji chake, akifika kule kwenye vilabu au kwenye timu ya taifa asipate tabu. Maanake ile misingi tayari anakuwa amekuwa nayo huku. Ni tofauti na baadhi ya wachezaji kwamba unafika kule unafundishwa pesa, lakini kwa sasa hivi tunawarahisishia makocha wa timu za taifa na vilabu, kwa sababu huku tayari tunakuwa tumewajenga kimisingi.
Mwisho kabisa, unawapa ujumbe gani vijana wanaocheza? Maanake tunasema siku hizi bana, mpira ni fedha. Juzi kwa tunazungumza na coach, kuna Mtanzania, mchezaji wa Tanzania analipa mpaka milioni 50. Unaambiaje vijana?
Nafikiri sasa hivi imekuwa ni kazi kubwa ambayo wao wenyewe na tunawafundisha na tunawaelekeza kwamba kama mtu anaweza kulipwa amount kubwa kama hiyo, manake tayari ni kazi ambayo kuna watu wanafanya, wamesoma, wako maofisini wapate amount kama hiyo. Kwa hiyo tunawafundisha maisha, tunawafundisha mambo ya kazi na wafundisha mpira. Kwa hiyo wao wenyewe tunavyowaelekeza wapambane ili waweze kufanikiwa, kwa sababu atapata pesa yeye na familia yake. Akifanikiwa akienda Ulaya atapata zaidi ya hiyo 50. Kwa hiyo tuna watoto wetu hapa tunawajenga kimaisha, tunajenga kimpira na kimaisha pia.
Asante sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Sakasaka, huyo alikuwa ni coach Fred Mbuna, mtaalamu wa urushaji wa mipira, lakini cross zile pia zilikuwa zinamiminika vizuri sana. Sasa tutakwenda kuzungumza na vijana ambao wanawafundisha ili tujue mafunzo yale yanaingia au vipi, na pengine wana matumaini gani kuelekea katika career yao au katika nasema utaalamu wao wa kucheza soka. Unaitwa nani?
Naitwa Juma Swahibu Juma.
Juma nani?
Juma Swahibu Juma.
Juma, uko darasa la ngapi?
Mimi nimemaliza kidato cha nne mwaka jana.
Mwaka jana umemaliza form 4. Hivi uko wapi baada ya kumaliza form 4?
Sasa hivi baada ya kumaliza nimefaulu, ila toka shule, toka sekondari nilikuwa sana nimebase sana kwenye mpira. Kwa hiyo ilikuwa kwenye mambo ya UMISETA au UTASHUMTA yote nilikuwa najihusisha. Kwa hiyo nilivyotoka nikaona niongee na mzazi anilete Tigana Lukinja Football Academy.
Kwa hiyo wewe sasa hivi umejikita zaidi kwenye uchezaji wa mpira na sio kwenye kuendelea na masomo ya darasani.
Na sio kuendelea kwenye masomo darasani, nimejikita zaidi kwenye mpira.
Yeah.
Ndio.
Unaona una matumaini mbele yako, maanake tunasema michezo ni kazi.
Ndio. Nashukuru Mungu toka nimefika hapa Tigana, kiongozi wetu Tigana alifanikiwa kunipeleka sehemu tofauti tofauti. Kama nilifanya trial ya kwanza ya AYE Sports nikafanikiwa katika top 5, nikaibuka nikawemo.
Nikaambiwa kuwa nitasafiri kwenda nje. Mungu akajalia, nikatafuta passport nikaenda nje. Nikaenda kwenye mashindano nikacheza, nikarudi na medali. Nikarudi tena.
Ulienda nchi gani?
Nenda Sweden. Ndio.
Unaonaje, utafanikiwa kwenye malengo yako?
Kwenye malengo nitafanikiwa. Naamini na imani juu ya kipaji changu, na imani juu ya uwezo wangu.
Vipi mazoezi ambayo mnafanya na makocha hasa ukizingatia sasa hivi kizazi kipya cha kina Fred Mbuna kimeingia?
Mazoezi ni mazuri sana kwa sababu ya walimu wetu wa sasa. Walimu wetu wanafundisha vizuri sana. Kila unachopaswa kujua wanakufundisha ipasavyo. Kwa hiyo palipobakia unakuwa ni wewe tu kufanya ili ionekane mwalimu kakufundisha. Basi ila kusema uwezo wa walimu ni mkubwa sana sana sana.
Unatamani kucheza mpaka wapi?
Mimi matamanio yangu ipo siku nishindanishwe kwenye mchezaji bora wa Afrika, mchezaji bora Afrika. Nije kushindanishwa kwenye tuzo ya mchezaji bora Afrika. Natamani kuja kushindanishwa.
Okay. Vijana wanaocheza nao au wapo katika maeneo mbalimbali Tanzania, unawapa ujumbe gani?
Ujumbe mpira cha kwanza, kama mimi huwa natumia msemo, mpira ni mchezo wa wazi. Mpira mambo makuu mawili, nidhamu, kujituma. Ukiwa na nidhamu, ukaheshimu walimu, ukawasikiza nini unafanya, nini wanakufundisha, utafika mbali. Kama mimi na uhakika kabisa, bila kuwasikiza walimu wangu nisingefika kokote. Nilikuja zero mpaka sasa nilipofikia, nashukuru Mungu kwa mafanikio niliyopata. Najua kadri ninavyozidi kufundishwa na walimu nitafika mbali zaidi.
Junior Anselme Takunga.
Nani?
Junior Anselme Takunga.
Takunga. Takunga, una umri gani?
Na umri miaka 15.
15.
Yeah.
Unapenda kucheza nafasi gani?
Nacheza midfield namba 8, namba 10 na namba 6 sometimes, lakini namba yangu nayochezea ni midfield namba 8, kiungo wa kati.
Kwa nini ucheze kama center half?
Kwa sababu siwezi nikacheza, sababu makocha wangu wameona nafasi ya kiungo inanifaa sana. Anachezesha kiungo, anajua vitu ninavyo provide ni vizuri nikikaa kiungo, so
Mipira yote unaiona. Nasema mipira yote ya juu unaiona.
yote na juu na hiyo ndio maana wakaniweka kiungo.
Okay. Aha. Tangu uanze Tiga na Lukinja unaonaje? Unaendelea mbele au pengine ni yani unasuasua?
Amna, naendelea mbele kwa sababu kipindi cha kwanza nilivyokuja hapa nilikuja kama striker namba 9. Kwa mwelekeo ninavyoenda, makocha walivyokuwa wazuri, wanavyoniangalia wakaona ile namba ni nzuri kwangu kwa sababu mimi mrefu, lakini naona hainifai kwa jinsi ninavyocheza mimi, ndio maana wakaniweka kiungo, wakaniambia jaribishe kiungo. Alafu nilivyojaribisha kiungo walivyoona na progress kubwa kwenye kiungo, wakaniambia nihamie kiungo, hii namba inaweza ikanitoa na urefu wangu, inaweza ikanitoa. So na progress kubwa tangia nilivyokuja mpaka sasa hivi. Yeah, big achievement.
Ndoto zako ni zipi?
Ndoto zangu niweza kusaidia timu yangu ya taifa kuweza kuchukua FIFA World Club, FIFA World Cup. Hiyo niliota sana, hata mdogo wangu anacheza mpira akasema tutachukua wote. Na ndoto yangu nyingine ni kuchezea nje, sana sana timu ya Barcelona. Naipenda sana kuchezea nje. Ya kuwa mchezaji bora Tanzania hata kumsurpass Samatta.
Una uhakika?
Na uhakika naweza.
Okay. Ulishaona mazoezi anayofanya striker yule wa Nigeria?
Na ni Victor Osimhen.
Osimhen.
So mara kwa mara sasa simfuatilii sana lakini naiona.
Ngoja. Ulishaona yale mazoezi yake kabla hajaenda Ulaya alivyokuwa akifanya?
Hapana.
Basi nenda ka Google mtafute Victor Osimhen alivyokuwa akifanya.
Victor Osimhen.
Itakusaidia sana. Unaona, je, ni utafiti Ulaya au vipi?
Sa
Vijana unawapa ujumbe gani?
vijana endelee kupambana, kama unaona una uwezo na kipaji cha kucheza mpira kipambanie, usijali mtu yote anasemaje, lakini kama wewe unaona kwa dhati mpira unaupenda moyoni, pambania ndoto zako, usimsikilize mtu yoyote, kwa sababu kuna njia, sababu Mungu kama amekupangia uwe mchezaji mpira atakupangia, sababu Mungu anaweza kupangia njia ya kunyooka, lazima akupangie. Kuna mabonde bonde, kuna mtu anaweza kukwambia hujui, lakini usikate tamaa. Kuna mambo mengine yanaweza kutokea, kama unajua unacheza mpira, jitahidi sana, tafuta nafasi, Mungu akifika muda wako atakuonekania.
Nini kimekuvutia wewe kucheza mpira?
Cha kwanza mpira sahii ni ajira, na pia inasaidia kwa si vijana sana kukuza vipaji.
Tangu umeingia Tiga na Lukinja maendeleo yakoje?
Sahii maendeleo yangu yako juu sana, Japo kama sasa hivi mimi hapa nilipo nasubiri mwezi wa kwanza nafaa kutoka nje
Unataka uende nchi gani?
South Africa.
Kwa nini unaenda Afrika Kusini?
Kwa sababu pia South Africa nimetoka hapa kimpira, naenda huko pia kimpira ili niweze kupata kipato changu cha mbeleni.
Okay.
Ndio.
Ulishawahi kwenda kufanya labda majaribio?
Ndio nimeenda nikiwa hapa hapa.
Okay. Makocha kule walikuambiaje?
Waliniambia tu ni pull up my socks, niongeze bidii.
Kwa hiyo umesha pull up.
Ndio maana nikakuwa mteuzi wa kwenda South Africa.
Aha. Uko darasa la ngapi au shule ushamaliza?
Nimemaliza mimi. Primary nimemaliza, sekondari nimemaliza.
Kwa hiyo sasa hivi ujishughulishe tena na elimu.
Ndio.
Wewe umeamua ucheze mpira.
Sasa nimeamua tu kucheza mpira, ndio ajira yangu sasa hivi.
Ni nini ulichokiona tofauti ya ulivyoenda kwenye trial na mazoezi na nini na haya mnayofanya kwenye kituo chenu?
Cha kwanza huko kuna upinzani, trial huko kuna upinzani. Kila mtu anataka kupambania ndoto yake. Na hapa pia walimu wanatufunza ili tukaze bidii kwa mazoezi pia, ili tukifika pale tukutana mpinzani ili tuwe imara.
Kuna kauli kwamba wachezaji wa Tanzania waoga sana kwenda nje. Vipi kizazi chenu hiki?
Sisi tuko tayari, sisi woga. Maybe wenzetu wa nyuma, lakini sasa kizazi cha sasa hii tuko tayari kwenda mbele. Ndio.
Na muogope.
Hatuogopi chochote. Kile kinakuja tunakabiliana nacho.
Unawaambiaje vijana ambao wanacheza mpira sasa hivi?
Vijana sasa nawashauri ili tuje kwa mpira sasa ni ajira kwa vijana, tuongeze juhudi, tupambane ndoto yetu na malengo yetu ya mbele.
Maji wa Sakasaka, hawa ni vijana wenye umri kuanzia 17 kwenda juu ambao tumezungumza nao. Sasa tutakwenda kuangalia vijana wengine wadogo kabisa ambao ni chini ya miaka 13 kushuka chini, ili nao tujue ni kwa nini wameamua kuingia kwenye kucheza soka na pengine wanataka kutimiza ndoto zao. Basi endelea kufuatilia kipindi cha Sakasaka na mimi ni Mario Cheto. Kocha, kwanza unaitwa nani?
Mi naitwa Kopwe Togolai.
Kopo?
Kopwe Togolai.
Kopwe Togolae.
Togolai, ya.
Jina la wapi kocha hilo?
Hilo la Kitanga.
La Tanga.
Maana yake shukuruni. Ya.
Hongera sana.
Asante sana.
Coach, naona una vijana. Kwanza hao ni vijana wa umri gani?
Hawa ni vijana wa under 15 na under 13. Ya.
Kwa nini umependa kufundisha vijana kama hao?
Napenda kufundisha vijana kwa sababu hawa ndio msingi wa senior team. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kwamba tunafundisha au tunaelekeza zile basic misingi ya uchezaji wa mpira ili hata wakienda kule upande wa senior team wasianze kupata shida. Ndio hicho ambacho tunakifanya kwenye academy.
Ni misingi gani hiyo ambayo mnawafundisha?
Misingi ambayo tunaifanya hapa sana sana ni ujuzi na ufundi wawapo katika uchezaji wa mpira. Hiyo ndio misingi ambayo tunaifundisha kwenye vyote.
Kupasia kwenye kukaba.
Ndio ni misingi yote tunafundisha hiyo kwenye ufundi pamoja na hiyo nani. Hivyo vyote ndio tunafundisha.
Aha. Na tangu umeanza na vijana hao, maendeleo yakoje mpaka sasa hivi?
Maendeleo yao ni mazuri kwa sababu kuna vijana ambao wanakuja kabisa hawajui lolote, hata passing hawaelewi, lakini tunawadevelop taratibu mpaka unamuona kwamba ameanza kuingia kwenye kuelewa kile ambacho anatakiwa kukifanya.
Kocha, mna uvumilivu kweli hapa?
Uvumilivu lazima uwepo, lazima uwepo. Tunafanya kama vile walimu ya shule za msingi wanavyofanya, na sisi ndio tunafanya kama vile. Kwa hiyo uvumilivu kwa kocha anaofundisha watoto wadogo ndio cha msingi, na kuona namna ambavyo anaweza akawaelekeza ili wenyewe wapate kile ambacho wanatakiwa kukielewa. Yep.
Mwelekeo ukoje sasa baada ya kufanya nao mazoezi?
Yeah, mwelekeo ni mzuri kwa sababu tunapokuwa tunafanya mazoezi tunajaribu pia kutafuta mechi mbalimbali ambazo tuangalie kile ambacho tunawaelekeza au tunafundisha, je, wanakifanya? Kupitia pale tunaendeleza, maana yake tunakuwa na awamu za mafunzo au za training. Kwamba tumefanya passing labda, lakini tunataka kuiona namna ambavyo tumeifanya tukiwa tuko pamoja kwenye training. Sasa tutaka kuiona kwenye mechi wana uwezo gani, kwa sababu pia wanaweza akawa akiwa peke yao, anaweza akakuonyesha kila kitu, lakini akiwa na mpinzani mwingine ambaye hajawahi kumuona ukashangaa amepata shida. Kwa hiyo lazima tuanze amepata kitete.
Amepata kitete.
Kwa hiyo lazima tuanze kuwafundisha kwamba tukiwa pamoja na tukiwa na wapinzani nini tunachotakiwa kufanya.
Coach, kwa miaka hii tuseme kuanzia 2015 hivi, hizi academy zimekuwa ni nyingi na Mwelekeo unaonekana kama ni mzuri. Una matumaini gani kwa mpira wa Tanzania nyakati zijazo?
Tuna matumaini makubwa kwa sababu kama unavyosema akademi zimekuwa nyingi. Maana yake tutakachokipata ni kwamba tunapofika kwenye senior timu za Tanzania zitakuwa nzuri, na si senior timu za Tanzania, lakini pia tutatengeneza timu nzuri ya taifa letu la Tanzania, kwamba ina misingi ambayo ni akademi. Maana kule tunapoenda hatutakuwa tunapata shida kwa sababu kila kitu wanacho.
Vijana wenyewe sasa wana hamu wenyewe ya kucheza au ni wazazi wameona hawa watoto bwana wasikae nyumbani waende hivyo hivyo wakacheze mpira?
Vijana wana morali ya kujifunza kwa sababu kwanza huwa wanatizama mechi ambazo zinachezwa za hapa Tanzania na nje ya Tanzania pamoja na Ulaya. Kwa hiyo kila mmoja ukija kumuuliza, role model wako nani, atakutajia. Kwa sababu kwa hicho tu tayari unaona kabisa mtoto ana hamu ya kuanza kujifunza na kuweza kupata kudevelop hiyo talent yake alionayo.
Wanasema michezo sasa hivi ni ajira. Mnawafundisha vijana?
Ni michezo ni ajira, na tunachokifanya lazima tunapokuwa tunafanya training zetu, lakini pia tunafanya na theory. Kuanza kuwaelekeza kule ambako anaenda, kwa sababu hapo anapita kadri anavyokuwa, maana yake anasogelea senior timu hizi za ligi kuu na timu nyingine. Kwa hiyo lazima tuanze kumfundisha aanze kupata hiyo misingi, na pia sio hiyo tu, tunamfundisha na nidhamu ambayo mara nyingi kwenye akademi yetu tunasema nidhamu ndio tai yetu ambayo itatusaidia wewe kwenda popote pale ambapo unaweza ukacheza.
Wazazi hasa ndo wenye msukumo, nauli mara nini. Wazazi wa Tanzania unawaambia nini hasa wale ambao wanapenda vijana wao watumie vipaji vyao kwenye michezo mbalimbali ili waweze kuendelea
Na waasa tu wazazi wa Tanzania, haijalishi kwa sababu hapa ni academy. Kuna wanaokuja ni talented, kuna wale ni wanaanza kujifunza. Kwa hiyo wanaoanza kujifunza, wanaokuja wakiwa na talent, wote tunaomba tu wazazi, mtoto amruhusu mtoto ili aje, nauli amlipie, kwa sababu tunachokitengeneza kama tunavyosema mpira ni ajira kwa sasa. Kwa hiyo kupitia mzazi atamsaidia mwanae kujifunza kucheza, baadaye baada ya muda kidogo itakuja kumsaidia akiwa tayari ameshaingia kwenye professional teams ambazo atakuwa analipwa. Kwa hiyo kupitia kule anacheza. Lakini pia sio hilo tu, tunapokuja hapa si watoto wetu tunawaasa habari ya kucheza na darasani, kwa sababu hivyo vitu vinaenda pamoja.
pamoja?
Na sio hilo tu, kuna mfano wanakuja labda watu kutoka nje ya Tanzania kwa ajili ya kuangalia vipaji. Kwa hiyo lazima shule iwepo ya darasani, lakini na mpira uwepo. Kwa hiyo nawaasa wazazi wawalete watoto, wawasapoti watoto, kwa sababu lazima ufanye vitu viwili kwa wakati mmoja. Lakini pia sio hilo tu, mara nyingi watoto ambao wanafanya michezo darasani huwa wanakuwa active sana, kwa sababu tunachokifanya hapa kinafanya, unaweza ukafanya mambo mawili kwa wakati mmoja au zaidi ya mawili. Unamwangalia mpinzani, unaangalia teammate wako, unaangalia mpira unavyokuja. Kwa hiyo lazima coordination ya akili na mwili na kuangalia uwanja wako, kuskani uwanja, lazima hivyo vitu viende sambamba. Kwa hiyo kwa mazingira hayo hata darasani lazima afanye vizuri.
Nani?
Ayubu Saidi Chande.
Ayubu nani?
Mbali kubwa, kwa mfano Ulaya, ndio ninachopenda mimi kuja kucheza
Ulaya timu gani unapenda?
Barcelona,
Kwa nini unapenda Barcelona?
kwa sababu mpira wanaocheza wanacheza one touch, na ndani ya dakika ya sekunde 6 wanakuwa washapola mpira na wamerudisha kwao, na mpira wanaocheza ni mzuri sana, ndio maana nikaipenda timu ya Barcelona.
Na niona mwalimu pale zile one touch zilikuwepo.
Ndio maana tufundisha one touch. Ndio
Maendeleo yako yakoje mpaka sasa hivi?
maendeleo yangu yako vizuri, nacheza vizuri na wanafunzi wenzangu na wote tunaenda vizuri.
Shule vipi, unaenda shule?
Shule ndio nasoma.
Una mategemeo gani? Unaweza kuchanganya vitu viwili kwa wakati mmoja?
Ndio naweza, nataka nije kusoma, yani nijue English inaweza kanisaidia huko ninavyoelekea kwenda kuongea na watu.
Okay.
Ndio
Unaambiaje vijana wenzako au vijana wenzako ambao unacheza nao au wale ambao pengine wanacheza kwenye vituo vingine?
na washauri, mpira ni kitu kimoja kizuri sana, Na mpira unakuja kumfanya mtu awe yani amepata bidii kubwa baadaye, na mpira ni moja ya mazoezi mazuri sana. Kwa hiyo nawashauri wanafunzi wenzangu waendelee kufanya bidii nzuri sana katika mpira, na nawaambia watakuja kupata matokeo mazuri baadaye.
Unaitwa nani?
Jonathan Chance Pius,
Jonathan, unasoma darasa la ngapi?
la tano naenda la sita.
La tano kwenda la sita. Jonathan, kwa nini umeamua kucheza mpira?
Nataka niendeleze kipaji changu na kinipe mafanikio na kiniongezee kipato.
Wewe una kipaji cha kucheza mpira, uligunduaje? Uligunduaje wewe una kipaji cha kucheza mpira?
Niligundua wakati nilipokuwa nacheza shule na hata nyumbani nilipokuwa nacheza, babangu akasema kuja nikakuanzishe kwenye timu nzuri ya Tigana Lukinja.
Unamwambiaje mzazi wako?
Aendelee kunilipia, aendelee kunitolea hela, niendelee kucheza na nitimize kipaji changu.
Una mategemeo yapi katika uchezaji wako wa mpira?
Kupata kipato, kucheza katika timu kubwa
Kama timu gani?
kama Yanga.
Unapenda Yanga, sio Simba?
Sio Simba.
Baba yako ni mshabiki wa Yanga?
Babangu hashabikii Tanzania, yeye anashabikia Arsenal.
Arsenal. Okay. Vijana hao wanaocheza nao, kwa jinsi mnavyoona na mnavyofanya mazoezi na mwalimu, maendeleo yapo, mnaona kabisa kipaji chako kinaweza kikatimia.
Najua kwamba kipaji changu kitatimia, maanake tunapewa mazoezi mazuri.
Mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka, bila shaka umefaidi vya kutosha dakika zile 25 za kipindi hiki, na leo nilikuja hapa Kawe kwenye kituo hiki cha Tigana Lukinja Sports Academy. Kama ulivyosikia vijana wana hamu kubwa kweli kweli, wengine wanasema wanataka kucheza Barcelona, timu kubwa kweli kweli Ulaya, wengine hawajataka kutaja kabisa timu za Tanzania. Bila shaka mazungumzo yangu umefaidi vya kutosha na vijana hao, na wewe kama una kijana basi unaweza ukamleta ili aweze kuendeleza kipaji chake, na tunasema kwamba michezo ni ajira, kwa hiyo mpeleke mwanao ili aweze kutimiza ndoto zake. Hadi wakati mwingine, ni mtayarishaji wako wa kipindi cha Sakasaka Malio Cheto, nasema kwa heri kwa sasa.